Kile ambacho kinaendelea huko nchini Syria ni kwamba bendera ya upinzani nchini Syria imepandishwa juu ya ubalozi wa nchi hiyo huko mjini Moscow baada ya Rais Bashar al-Assad kuondolewa madarakani na muungano wenye silaha mwishoni mwa juma lililopita. Siku ya Jumapili, wafanyakazi katika ubalozi huo waliondoa bendera ya Jamhuri ya Kiarabu ya Syria na bango lililokuwa kwenye jengo hilo. Siku ya Jumatatu walibadilisha bendera mpya yenye mistari ya kijani, nyeupe na nyeusi na nyota tatu nyekundu. Bendera ya zamani ilikuwa na mstari mwekundu badala ya ile ya kijani kibichi na nyota mbili tu zilizoangaziwa katikati. Kulingana na shirika la habari la Urusi la TASS, anga ya ubalozi wa Syria imekuwa shwari na inaendelea kufanya kazi kama kawaida. Bendera hiyo mpya pia imepandishwa katika balozi za Syria katika nchi nyingine zikiwemo Uhispania, Ugiriki, Serbia pamoja na Uswidi au Switzerland. Balozi nyingine kadhaa za Syria zikiwemo zile za Malaysia, Indonesia na Misri pia zimebadilisha picha zao za wasifu kwenye mitandao ya kijamii ili kuonyesha bendera ya mapinduzi ya Syria badala ya rangi tatu za serikali ya zamani. Pia wamesambaza taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Syria kwamba balozi zote zitaendelea kuwahudumia raia wa Syria nje ya nchi. Makundi mbalimbali ya upinzani wakiwemo wanajihadi wa kundi la Hayat Tahrir al-Sham au HTS na wapiganaji wa jeshi huru la Syria wanaoungwa mkono na Marekani walitoa udhibiti wa Damascus siku ya Jumapili kufuatia kusonga mbele kwa kasi nchini kote. Jeshi la Syria lilirudi nyuma na rais wa zamani Bashar al-Assad na familia yake wamepewa hifadhi huko nchini Urusi. Hayo yanajiri wakati balozi wa Syria huko mjini Moscow akimlaumu aliyekuwa rais wa Syria Bashar al-Assad. Rais wa zamani wa Syria Bashar al-Assad kuachana na Damascus ni aibu na fedheha kubwa. Balozi wa nchi hiyo mjini Moscow Bashar al-Jafar aliliambia shirika la habari la Urusi la RT Arabic katika mahojiano maalum siku ya Jumatatu. Mwishoni mwa wiki iliyopita, wanajihadi wa Hayat Tahrir al-Sham au HTS pamoja na mirengo mingine inayoipinga serikali walichukua udhibiti wa Damascus kufuatia maendeleo ya haraka katika mikoa kadhaa. Siku ya Jumapili, Assad pamoja na familia yake walikimbia na kupewa hifadhi nchini Urusi. Akizungumzia matukio hayo, Ali Jafari alimlaani rais huyo wa zamani na kupendekeza kwamba mapinduzi hayo yamechelewa muda mrefu. Kuporomoka kwa mfumo mbovu katika muda wa siku chache ni ushahidi wa kutopendwa kwake na kukosa kuungwa mkono katika jamii na miongoni mwa jeshi na vikosi vya jeshi, mwanadiplomasia huyo aliliambia shirika la habari la RT. Aliongeza kuwa kutoroka kwa aibu na fedhea kwa mkuu wa mfumo huu chini ya kifuniko cha usiku bila hisia yoyote ya uwajibikaji wa kitaifa kwa nchi inathibitisha hitaji la mabadiliko yaliyotokea. Al-Jafari alipongeza zaidi mabadiliko ya utawala akisema kwamba Syria hatimaye imekuwa nchi ya kweli ya Wasiria wote na kutoa wito kwa watu wake kuungana na kushirikiana katika kurejesha usalama. Enzi mpya inahitaji matumaini ya mabadiliko ya amani, kuepuka madhara zaidi kwa Syria na watu wake, kwa kuwa Syria ni nchi iliyojaa wema na baraka, alisema balozi huyo. Wakati huo huo, ikulu ya Kremlin ilithibitisha kuwa Bashar al-Assad pamoja na familia yake kwa sasa wanakaa huko Moscow, lakini haijatoa maelezo kuhusu mwaliko huo. Msemaji wa ikulu ya Kremlin ya Urusi, Dmitry Peskov, alibainisha kuwa uamuzi wa kumpa hifadhi kiongozi huyo wa zamani wa Syria uliidhinishwa kibinafsi na rais wa Urusi Vladimir Putin. Alisema hata hivyo, kwa sasa hakuna mikutano iliyopangwa kati ya wawili hao, yaani Rais Vladimir Putin na Bashar al-Assad. Tutaendelea kukujuza zaidi na zaidi kile ambacho kinajiri huko nchini Syria pamoja na habari kemkem zinazojiri kote duniani. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tumekuwa tukikusogezea na kukujuza habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.